Shalom shalom watu wa Mungu, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na ni jambo ambalo litaweza kukusaidia, kukuinua, kukufanikisha katika safari ya maisha yako hapa duniani. Leo tunaenda kuangalia mada inasema hivi kwamba adui anayekutesa, anayekuumiza, anayekuhangaisha duniani, fanya haya yatakusaidia ili aweze kuteketea. Fanya haya yatakusaidia ili ashindwe. Fanya haya akusaidie ili uweze kuwa ni kidedea kwenye kila chochote unachokifanya. Safari ya maisha ya watu wengi leo wana maadui ambao hawajui wataondoka lini kwenye maisha yao, na wamesharidhika na zile hali zao za umaskini, kukataliwa, kuumizwa, kuonewa, kusingiziwa na kufanyishwa vitu vibaya sana. Za mimi Mungu amenipa neema nikufundishe siri ambazo zitaweza kukusaidia kwenye safari ya ushindi. Kusoma Mathayo 5:44, maandiko matakatifu anasema wapende maadui na kuwaombea wanaokuudhi. Lakini Mathayo 7:1 anakwambia usihukumu usije ukahukumiwa, maana ile hukumu unayohukumu wengine na wewe hiyo hiyo ndiyo utakayohukumiwa. Lakini ukiacha hiyo, kuna kitabu kitakatifu cha Mathayo 6:14 mpaka 15. Maandiko matakatifu yanaweka wazi, yanasema kwamba tukiwasamehe wale wanaotukosea, ina maana na sisi Baba yetu wa mbinguni atatusamehe. Lakini tusipowasamehe ni nini kitatokea? Ina maana itakuwa ni ngumu sana na sisi kusamehewa au kupata matokeo yoyote duniani. Sasa haya yafanye. Ukiyafanya haya, hakuna shetani, mchawi, adui wala giza litakalokuweza. Cha kwanza, mtendee adui yako wema. Soma kitabu cha Warumi 12:20 hadi 21 kwamba adui yako akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji. Maana kufanya hivyo ni kumkokea makaa ya moto kichwani pake. Sasa wengi tunalipa mabaya kwa mabaya, lakini hiyo ni kanuni ya shetani kwenye vita ya kimungu. Nikiwa na maana gani? Mungu kama amesema au Yesu kama amesema muombee adui au mbariki adui au mtendee wema, wewe unapotenda kinyume chake, ina maana wewe umetumia kanuni zako kwenye mambo ya kiroho. Ndio maana wa asilimia kubwa sana ya Wakristo wengi mbona na kuomba, mbali na kufunga, mbali na kukesha, lakini hawana matokeo. Adui wanazidi kupata nguvu na wanazidi kuwashinda kirahisi. Lakini cha pili, muombe na kumbariki. Mathayo 5:44 inazungumza wazi kwamba tuwapende maadui na kuwaombea wanaotuudhi na wanaotulaani. Sasa nataka nikuulize wewe, ni lini umemwombea adui yako? Ni lini umembariki yule anayekuudhi? Ni lini umemsamehe na kumwachilia? Lakini kitu cha tatu, usimhukumu wala kumlaani adui, mchawi au mtu yeyote anayekutendea mabaya, kwa sababu yule adui anaweza awe ni rafiki yako, jirani yako, ndugu yako, ambaye anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Nikiwa na maana gani? Na maana anaanza kukufanyia vitu visivyopendeza. Sasa unachotakiwa ni kutomhukumu. Soma Mathayo 7:1 hadi 2. Maandiko anasema kwamba usihukumu ili usije ukahukumiwa, maana ile hukumu utakayo wahukumu wengine na wewe hiyo hiyo ndo utakayohukumiwa. Anakuambia kwa nini kukitazama kibanzi kwenye jicho la mwenzako na wakati kwako kuna boriti? Anakuambia iondoe kwanza boriti lako ndo uweze kukitazama kibanzi kwenye jicho la mwingine. Lakini kitu cha nne, mpende ila usimwamini. Jifunze kumpenda adui ila usimwamini. Usimsogelee, usiwe karibu, usile naye karibu, kwa sababu wengi leo wameumia, wameteswa, wamehangaishwa. Ni kwa sababu gani? Ina maana waliwaona maadui alafu wakajifanya nisije nikaonekana mbaya, basi unaanza kula vitu vyake au unaanza kushirikiana naye kwa karibu. Hapana. Kumpenda mtu sio mpaka umwamini yule mtu, kwa sababu Yesu anaambiwa na shetani kwamba kama we ni mwana wa Mungu basi jirushe. Ina maana amesema ataagiza malaika, kusoma kitabu cha Mathayo 4:1 mpaka 11.
Lakini Yesu akakataa, akamwambiaje? Usimjaribu Mungu wako. Kwa hiyo unapojua ni adui, alafu ukajisogeza ukasema kwamba mimi ni mwana wa Mungu atanilinda, na ukaanza kushirikiana naye na kula vitu vyao, kufanya vitu ambavyo vinaweza kukuletea madhara kiafya, kimwili, kimaisha na kimauzi na system nzima, na maana baadaye ukishaangamia, na maana utajikuta umesababisha mwenyewe. Sasa unachotakiwa kujifunza ni kujifunza kuweka mipaka kwenye maisha yako, ni kujifunza kutoruhusu maisha yako kuwa karibu na mtu au kumwamini mtu japo unaweza kumpenda, maana wa kuamini tu ni Mungu peke yake. Lakini kitu cha tano, msamehe kabisa na umwachilie. Wengi hatujajua kusamehe. Kusamehe ni kuwa tayari kutozidi kuumia kwa sababu ya mtu fulani aliyekutendea mabaya. Kusamehe ni kuwa tayari kufungua moyo wako kwa ajili ya neema na rehema za Mungu kuliko kuendelea kuumia kwa majanga yaliyokwisha kupata. Kwa sababu mtu anapokutendea mabaya, ina maana ameshatenda jambo baya kwenye maisha yako. Sasa unapozidi kumweka karibu au kumshikilia au kutomsamehe, ina maana ni ishara ya wazi kwamba maumivu yataendelea. Kwa sababu watu tunapokuwa tumewabeba moyoni mwetu, mioyo yetu inaanza kuvuja damu, mioyo yetu inaanza kuumia, mioyo yetu inaanza kupata mateso, tunaanza kuhangaika, tunaanza kusumbuka. Sasa lazima tujifunze kusamehe na kuachilia kabisa. Lakini sita na mwisho, jifunze usiseme vibaya wala kushindana na adui yako. Maana maandiko anasema usishindane au ushinde ubaya, jitahidi kushinda ubaya. Soma kitabu cha Mithali 26:4 mpaka 11 au Mithali 4:12 au soma Mathayo 5:39 utaweza kugundua. Lakini pia na Warumi 12 inaeleza kwamba lazima tujifunze kushinda ubaya, lazima tujifunze kutozidi kuwa ni wahanga wa majanga ambayo tumesababishiwa na wengine. Mungu akupe neema, Mungu akurehemu, Mungu akupe nguvu ya kuweza kushinda kirahisi. Wengi tunapokuwa hapa duniani tumejikuta tunashindwa, tunaishi maisha yasiyopendeza, hatupati yale matokeo, na watu wanaotupinga au watu wasiotuhitaji au watu wanaotupambanisha tunajikuta wanakuwa na nguvu ya kutushinda kwa sababu hatujajua siri ya ushindi. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzingatie haya ili aweze kukusaidia ili maisha yako yawe ya thamani hapa duniani. I love you. God bless you. Be a shining star. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.